Yes, bwana, nakusogezea update hii kumhusu Wizkid pamoja na msanii mwenzake ambaye ni Davido, ambao hawa leo hii wanaingia tena kwenye headlines, na hii ni kuhusu lile bifu lao ambalo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu sana sana sana, na hii si kwa wao tu, bali hata kwa vijana ambao wamekuwa wakichipukia sasa hivi katika game ambao wanafanya poa. Hapa namzungumzia Benson pamoja na Ruger, na hawa ndio chanzo cha kuipata update hii kutokana na kile ambacho wamekifanya. So stick na mimi around hapa hapa mpaka mwisho wa video hii nipate kujuza habari nyingi ambazo zinawahusu wanamuziki hawa wanne kutoka nchini Nigeria ambao wamemake headlines tena mwishoni mwa wiki iliyopita mpaka weekend yote wamekuwa wakitrend. So what's up kuhusiana na hilo? Hii ni The Highlands Creations East Africa na mimi ni South Boy ambaye nakuletea update haya bila ya kukosa. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe hapo chini kama hujafanya hivyo, kwa kugusa maneno mekundu andiko subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mastori mengine kama haya. Kulike pamoja na kucomment, usisahau tuambie chochote juu ya kile ambacho tunakizungumza hapa, ili tuendelee kwenda pamoja, tusipitane wala tusipishane. Now, kama ambavyo unajua, wiki iliyopita mwishoni mwishoni kabisa iliachiwa ngoma ya Romeo Must Die. Hii ngoma imeimbwa na wasanii wawili ambao ni Benson ama Buju pamoja na Ruger, au sio? Hawa ni moja ya wasanii ambao wana talent kubwa sana ambao wanachipukia katika game ya muziki nchini Nigeria, ambao wamekuwa na mashabiki wengi sana, na of course umaarufu wao ulizidi kukua mkubwa katika miaka miwili michache iliyopita kutokana na bifu ambalo walikuwa nao vijana hawa wawili ambao ilisemekana kwamba huenda wasije kupatana, na hii ni kutokana na maneno ambayo walikuwa wakirushiana Twitter juu ya masuala mazima ya uimbaji na vitu vingine kama hivyo. So walijitengenezea fan base yao pia kupitia bifu hilo ambalo lilidumu kwa takriban muda mrefu kidogo, lakini mashabiki wamekuwa surprised wiki iliyopita mwishoni baada ya vijana hao kuachia ngoma hiyo ya Romeo Must Die ambayo ilikuwa ni kama surprise kwa watu wengi, ambapo baada ya kuwaona wako pamoja kwa picha kadhaa ambazo waliziachia muda mfupi tu kabla ya kuachia ngoma yao, mambo yalikuwa viral sana na of course wakadiskasiwa sana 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 kuhusiana na union yao ambao wameifanya ili kuendeleza game ya muziki na sio kuendeleza masuala ya mabifu. So wametrend kwa muda mrefu kuhusiana na ngoma hii. Ngoma of course ni kali na imechukua nafasi za juu katika chart mbalimbali za muziki mpaka weekend hii inapoisha, na story imegeuka upepo sasa baada ya kuendelea kuizungumza ama kuzungumza ukali wa ngoma hii pamoja na vijana hawa wawili pamoja na kulimaliza bifu lao. Topic imehamia kwa upande wa Wizkid pamoja na Davido, ambapo watu wengi wamekuwa wakidiscuss na kusema ya kwamba Wizkid na Davido sasa ni muda ama wakati mwafaka watu wawili hawa kuweza kuachia kolabo ya pamoja, usiwe jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilisubiri miaka na miaka, ambalo limekuwa jambo hili nikumbushe tu kwamba limekuwa likidiskasiwa, afu baada ya hapo linapotea tena, likiibuka kama hivyo linadiskasiwa, afu baada ya muda tena litapotea. Lakini this time around imekuwa tofauti kidogo kutokana na kwamba watu wengi wameangukia katika positivity ya kolabo ya watu hawa wawili ambayo inaweza ikawa tuseme ni kama kolabo ya dunia kwa wengi ambao wanapenda kufuatilia muziki wa nchini Nigeria, na hii ni kwa sababu wasanii hawa wawili wamekuwa katika game kwa muda mrefu sana, lakini pia wenyewe kama wenyewe wamesimama head to head kwa muda mrefu, tuseme kama Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, au sio? Wamekuwa kwa muda mrefu wao wawili tu wakiendelea kuitawala game. So kwa Wizkid na Davido pia wameendelea kuitawala game ya muziki kwa muda mrefu, jambo ambalo limewafanya wapendwe na mashabiki wengi, na lakini pia bifu yao ama watu hawa wawili kutokuwa sawa imeendelea kuwa moja ya topic expensive ama topic ambayo imeishi kwa muda mrefu sana, jambo ambalo limesababisha mashabiki kuendelea kuhitaji collab ya watu hawa wawili. Katikati yao sasa hivi amekuja Burna Boy ambaye yeye amepasua katikati na kuendelea kupiga kufikisha muziki wa Nigeria katika level za mbali zaidi pamoja na muziki wake, na of course sasa hivi anaendelea kufanya poa katika nchi mbalimbali na updates zake zote unaendelea kuzipata hapa kupitia The Highlands Creation. So tofauti na vile ambavyo watu wanaisubiri collab ya Burna Boy pamoja na Davido, collab ya Wizkid pamoja na Davido imeendelea kuwasubiriwa na imeendelea kuwa collab kubwa zaidi ambayo inaendelea kusubiriwa na wananchi kutokana na kwamba inahitajika sana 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 collab ya watu hawa wawili iweze kutokea, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiwish hilo kwa miaka na miaka sasa hivi, au sio? Haidiskasiwi collab ya Wizkid pamoja na Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy kwa sababu washafanya kadhaa, lakini kwa upande wa Davido pamoja na Wizkid kutokana na longevity yao ambao wamekuwa nayo katika game mpaka sasa hivi, imefanya mpaka watu wawe wanahitaji collab yao mpaka leo, yani tangu miaka hiyo 2013, 14 huko kurudi nyuma, watu hawa wamekuwa wakisemwa sana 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 ya kwamba wao ndio wanatawala game, so tunahitaji kuona ikitokea Kolabo yao. Ni kama vile ambapo hapa Tanzania watu walikuwa wakisubiri kuiona kolabo ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kitu ambacho yawezekana tusikione, lakini pia yawezekana vile vile tukakiona, kwa sababu at the end of the day muziki ni biashara. So that's what's up kuhusiana na Ruger pamoja na Benson ambao wamesababisha Wizkid na Davido waanze kutrend kutokana na kwamba watu wanahitaji kolabo yao. So that's what's up kuhusiana na habari hiyo. Hii ni The Highlands Creation East Africa. Hakikisha umesubscribe na kuendelea kulike hapa na kucomment ili tuendelee kwenda sawa, ili usipitwe na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea katika sekta ya burudani kama hivi, ukiwa nami Southborn nikiendelea kuhakikisha kwamba exclusive stories kama hizi hauzikosi hata moja, mtu wangu. So endelea kusubscribe, na kama umepitwa, pitia katika channel yetu uweze kutizama videos kibao ya updates bila kukosa hata moja. Karibu sana and thank you so much kwa kusikiliza hii.